Now, the Anglican Church of Kenya has called for the immediate release of all people arrested during anti-government protests. The head of the church, Archbishop Jackson Ole Sapit, has also asked the government to stop forth with all abductions being witnessed for government critics. Speaking on Friday in Nairobi, Ole Sapit asked the Gen Zs to give the government time to implement its demands.
Tumeshangazwa sana na hali ya polisi kutumia nguvu zaidi na kuua na kushika watu bila sababu ya kutosha, na zile ambazo watu wanachukuliwa moja moja, na tunasema hayo yote lazima ikome na tupatie nafasi nchi iweze kutulia na tupate nafasi ya kuweza kuangazia siku zilizo mbele yetu. Tunasema hapana kwa yale ambayo inatekelezwa, hasa mauaji ya kinyama, including zile za Mukuru kwa Njenga, zile mili ambazo zimepatikana katika sehemu hiyo. Tunasema hapana kwa mambo yote ambayo inahatarisha maisha ya nchi yetu.
Well, matters education now.